Africans alifanya balaa akiwa ugenini, alikuwa ugenini dhidi ya Rivers United katika uwanja ambao yeye alikaribishwa, lakini alifanya kile ambacho huwa amefanya dhidi ya TP Mazembe pale Lubumbashi, Kongo. Jana alimfunga goli 2-0 Rivers United, goli za Fiston Mayele, asisti zote za Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Mambo yalikuwa mengi sana, lakini bila kusahau kauli ya Engineer Hersi Said kupitia Ayoma Media alisema kwamba wako mwishoni mwishoni mazungumzo dhidi ya Ibra Bacca Kitasa wa Young Africans. Kumbuka asubuhi ya leo kimetoka kikosi cha wiki, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Bacca kwenye kikosi hicho wapo, bila kumsahau Fiston Mayele. Wachezaji watatu wameingia. Ni sasa rasmi Young Africans kama ameshatanguliza mguu mmoja mbele kwenye nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Katika pita pita zetu sisi kuzunguka zunguka kwetu tumekutana na KERLYIN Bana. Mimi nimekutana naye tu, sijui yeye mwenyewe aliplani kuvaa hii jezi ya njano, hii t-shirt ya njano, au ndo kwamba anaendelea kutamba huku mtaani, sijui amefikiria nini. KERLYIN, mambo?
Poa sana. Yeah, tunafurahi tu kwa ushindi ambao tumeupata. Though awali nilitanguliza nikasema Rivers hawezi kuwa opponent wa rahisi kwetu, na kama wengi walioangalia mpira kipindi cha kwanza Rivers walikuwa wametukaba kooni, lakini tukumbuke kwamba pale Yanga tumemleta mtu wa kusoma mchezo akishirikiana na Profesa Nabi. Kipindi cha pili mabadiliko akabadilika, tukapata ushindi.
KERLYIN bana, huku kwenye mizunguko umevaa zako jezi, kwa bado unaendelea kutamba tu na kujitanua huku.
Yellow is my favorite color. Hii sio jezi lakini favorite color yangu. Hivyo na sijavaa kwa sababu ya kuwatambia, sina ushamba huo. Yaani ubao unajieleza. Mimi siwezi kuvaa yani nionekane mshamba nivae tu jezi, hapana. Wao wenyewe upande wa pili ndo wana mbwembwe hizo. Walitufunga sisi mpaka jana walikuwa wanavaa jezi. Mpaka jana walikuwa wanavaa jezi. Unajua ile kaukani kuvaa na hii mvua inapigwa spray ya kutosha, pasi nyingi, jezi mpaka zimepauka. Sisi hatuko hivyo.
Mara ya mwisho tunazungumza uliniambia kwamba unatamani kwenye hii mechi ulale tu halafu mtu akupigie simu full time. Kelly, nimekuwa hivi. Jana ulilala, ulitazama game?
Hapana, sikulala, nilijikaza nikaangalia mpira. Yeah, ndio maana nakwambia kipindi cha kwanza mpira ulikuwa umetuka bakooni, kipindi cha pili tukafurukuta tukashinda. Hivyo ni kama tumeweka mguu mmoja ndani na tunaamini dua zinaendelea kwa Mkapa. Kwa Mkapa sio liti. Kwa Mkapa hatochomoka mtu.
Ulivyokiona kikosi cha Profesa Nabi, kipi cha kwanza kilikujia kichwani kama shabiki ambaye unamwamini kila mchezaji anayepangwa?
Kwanza nilivyomuona Faridi kaanzishwa kama winga, nikajua Rivers wamewekwa katika mtego. Kwa sababu tukiangalia ile mechi tulikuwa tunacheza na winga mmoja, Jobu naye alikuwa amepanda juu, nyuma akabaki Mwamnyeto na Bacca. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba kikosi cha kwanza kilipangwa kama mtego. Tukiangalia kipindi cha pili wakaingiza mawinga Teleza, Kisinda pamoja na Jose Moloko, akaingia pia na Dr. Aucho. Baadaye akaja akaingizwa Mauya. Ni kwamba Nabi ni kocha ambaye anausoma mchezo. Baada ya hapo anajua kipindi cha pili kitu gani anzishe. Sio kwamba alishindwa kujilipua kuanzisha krimu yote, hapana. Alitaka kujua Rivers wakoje. Nao pia wamesajili. Tukiangalia Rivers sio wale ambao walitupiga moja kwao na moja kwa Mkapa. Kwa hiyo baada ya kusoma mchezo akaingiza nondo za kutosha. Kwa hiyo Nabi atabaki kuwa the best kocha. Yeah, atabaki kuwa the best coach in this league.
Furaha ulionayo tueleze mara baada ya jana kumpiga goli 2 mtu nyumbani kwake. Mlimpiga moja Mazembe, mkatoa sare na Bamako ya 1-1.
Kiukweli unajua katika uwekezaji ambao unafanyika lazima mfurahie matunda yanayoenda kutokea. Tushukuru tu bosi wetu GSM, tushukuru pia na Generation mabadiliko waliobadilika ndani ya Yanga. Tukiangalia uongozi wetu umekuja kuweka vitu vingi ndani ya Yanga. Tumeletewa wachezaji wenye weledi, wenye kujielewa nini maana ya kazi, wanafia bendera, wanafia uzalendo. Kwa hiyo tuseme tu tusisifie tu wachezaji tukasifia makocha bila kukumbuka uwekezaji. GSM wanatupa kiburi ambacho tunakifanya leo. Kwa hiyo hatuna cha kusema zaidi, kuseme tu hala GSM, Mwenyezi Mungu aendelee kumweka pamoja na viongozi wetu wanaendelea kutufanya sisi kutembea kifua mbele. Kama jana mlimwangalia Engineer Hersi alisema kwamba wako kwenye mazungumzo ya mwisho na Kitasa. Sisi tunaendelea kuimarisha waliopo, hatua bezi waliopo. Kwa Yanga ni timu ya young generation, Yanga sio timu ya wazee bwana. Yeah.
Ali aliposti picha moja hivi ya Bakari Nondo Mwamnyeto, afu akaandika kwamba tuendelee na hawa waliopo, wabadilishe nafasi pale, arudi katikati, Ili ile kesi ya kule Karuma waitupilie mbali. Kama mumuelewa hivi
Yaani watu wanakaza tu vichwa, ila kuelewa wameelewa.
kwamba bora arudi namba 6 Mwamnyeto.
Kwani kuna shida gani? Kama tunaye kipa ambaye anacheza namba 6, kwa nini Bakari asipande namba 6? Hiyo ndo Yanga. Yaani Yanga usipoiimba utaisema kimoyo moyo tu. Yeah.
Kwa jana watu walikaa kimya.
Bwana we. Hivi unajua kwamba 2-2 ya Nigeria imefuta matokeo ya dabi? Yaani matokeo ya dabi yamebaki tu kwenye result ya NBC na TFF. Ila kwenye midomo yao na uhalisia yamefutika.
Fiston Mayele goli 5 kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, anaongoza kule, anaongoza ligi ya Tanzania kwa ufungaji wa magoli. Mlimaliza kundi mkiwa mnaongoza huko kimataifa, lakini kwenye ligi mnaongoza. Kwa nini Yanga iko hivi? Kwa nini Yanga tunataka kuzungumzwa kila siku jamani?
Nakumbuka wakati Fiston anaondoka, ni wewe mwenyewe ule mmoja akiwa airport na ukamuuliza Fiston, unatamani kufunga kuscore robo finali? Akamwambia ndio natamani, kwa sababu kipindi wanaifunga Yanga mimi sikuwepo. Kati ya wachezaji ambao ITC zao zilichelewa kutoka ilikuwa ni Fiston Mayele. Kwa hiyo naamini mtu anachokitamani ndo anachoenda kukifanya, ikiwemo jitihada. Yanga inafanya vizuri kutokana na umoja wanaoonyesha wachezaji, usikivu na yani kitu ambacho wana appreciate. Tunajua mchezaji akishambless kocha, iwe juu iwe chini, vyovyote lazima watamfanya kocha aendelee kuimbwa, kikosi kiendelee kuwa bora. Tuseme tu makamanda wetu wameendelea kuwa wasikivu na wanyenyekevu, kwamba wanakupa kitu kizuri kwa muda unaotegemea, watakupa furaha zaidi pale ambako umeweka, unasema furaha yangu hapa ilipo ni kilele, lakini wanakuja kukuongezea. Kwamba for this time tuseme tu mashabiki wa Yanga tuendelee kuvimba, tuna kikosi bora sana. Tuendelee kuwaombea dua, tuwakinge dhidi na watu wabaya, wachawi, wasiendelee kuiteketeza Yanga yetu. Imekuwa hivyo.
Mayele, Ibra Bacca ataongezewa mkataba kwa kauli ya engineer kwamba mazungumzo yanaendelea. Wapewe maua yao sasa.
Wapewe tena ya kutosha. Yaani tufanye shopping ya maua ya kutosha. Kwa sababu tukisema maua mawili matano madogo sana. Yaani tuwape ya kutosha. Yaani kwenye sehemu wanaozalisha maua tukachukue toto, yani tuwape oda ya kutosha. Yeah, ni wachezaji wazuri, ni mchezaji wa kumuimba, huwezi kuacha. Tukiangalia performance aliyoonyesha Bacca dhidi ya national team inazidi kuimprove siku hadi siku. Anayeshindwa kumsifia itakuwa hajui mpira. Bacca ni beki mzuri, alafu tukiangalia ni beki kinda, katoka zake Zanzibar, kavuka tu maji shilingi 30 tu kaingia bara. Kwa nini tusimsifie? Ni beki mzuri, ataendelea kuwa tu mzuri.
Amefanikiwa Ibra Bacca Nondo Mayele kuingia kwenye kikosi bora cha wiki cha kimataifa.
Ni wachezaji wazuri, wanastahili kuwa katika hicho kikosi, hakuna doubt yoyote. Ni mtu tu atokeze apinge kuhusu hicho, lakini tukiangalia jana performance nzuri, 70% ameshiriki katika mipira Mayele. Tukiangalia katika pasi zilizopigwa zote zilikuwa zina penetration kupitia kwa Bacca kuja kwa Mwamnyeto, kwa anastahili kuwa katika kikosi bora cha wiki.
Sasa Meida amefika hapa, mkiwa nataka kuanza interview na Meida, naomba mteteme kwanza kwa zile goli mbili za jana. Mimi bila kutetema siwezi nikafurahi. Hapa wamekutana bana mashabiki wa Young Africans. Mtatetema mteteme? Hebu bana mteteme. Mashabiki wa Yanga wanatetema jamani.